Kusonga mbele na hapa tupo Morogoro kama nilivyokuambia hapo awali, na tunazidi kuongea na mashabiki mbalimbali kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao unahamia katika New Amaan Complex kwa mara ya kwanza. NBC Premier League inakwenda kuchezwa katika dimba la New Amaan Complex, na hapa nipo na sister huyu hapa. Mambo vipi?
Ah, mambo poa.
Shwari kabisa.
Namshukuru Mungu anasaidia.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bahati Rajab ama unaweza ukaniita Baby T.
Baby T.
Yes.
Mashallah. Baby T bana, kesho kuna mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Simba Sports Club. Bwana, tumepata mshabiki wa Simba hapa na atuambie yale ambayo yupo nayo. Bwana, kesho kuelekea mchezo wa Simba, wewe kama wewe una kitu gani cha kuambia mashabiki wa Simba?
Mimi kitu cha kuambia ni kwamba naamini tutarajie ushindi kwa sababu timu yetu na imani imejipanga kwa muda huu ambao wamepewa. Kwa hiyo mimi cha kuambia tu mashabiki wa Simba tufike uwanjani tukashuhudie iko ambacho kinaenda kutendeka, na pili matarajio tutarajie ushindi.
Lakini mara sita mfululizo mmefungwa. Kesho vipi ikatokea mnapoteza, itakuwaje kwa kikosi chenu kuelekea ile kusema ile ladha ya dabi inakwenda kupungua mambo ni vipi?
Kwa imani yetu sisi kutenda kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Kwa hiyo sisi yale ya mwanzo hatuyazungumzii, ila kesho tunaenda kuanza na upya kujua matarajio yetu ni ushindi.
Kesho mnashinda ngapi?
Hey, hata tano hivi.
Tano?
Tano.
Kujirudia zile tano.
Ni tano.
Bwana BBT bwana anasema hapo kesho anakwenda kumpiga mtu 5-0. Mimi ni HM Malika, sauti ya maadili, hapa ni Morogoro. Bado tunazidi kuongea na mashabiki mbalimbali. Endelea kuwa nami HM Malika ndani ya Focus Online Media. Wanazidi kupamba moto na hapa bado tunazidi kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa soka hapa Tanzania, na hapa ni mkoani Morogoro ambapo mashabiki wengi wamejaribu kutoa hisia zao kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kumbuka siku zinavyozidi kwenda, pressure inazidi kupanda na wengine majeruhi wanazidi kuongezeka kuelekea mchezo huo. Kumbuka ni mchezo ambao una hisia kali kweli kweli za mashabiki, na hapa nipo na mshabiki wa atatuambia kwamba ni mshabiki wa timu gani. Eh bwana, sita, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh mzima?
Mzima za kwako?
Kama kaa uko poa kabisa.
Alhamdulillah, niko safi.
Mshabiki wa timu gani?
Bwana mimi mshabiki wa Simba bwana.
Simba.
Yaani Simba.
Kindaki ndaki.
Simba kindaki ndaki.
Bwana, kesho tunaelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo kule New Amaan Complex. Kwa mara ya kwanza dabi ya Kariakoo ndani ya NBC Premier League inachezwa katika dimba la New Amaan Complex. Nyinyi kama Simba mmepokeaje taarifa ya kwenda kuchezwa katika mchezo wa New Amani katika dimba la New Amaan Complex?
Sisi kwa upande wetu tumeona, yani tumelipokea vizuri kwa sababu sio mara yetu ya kwanza kwenda kucheza uwanja wa Amani. Sisi kama kikosi, mimi kama mshabiki na kikosi kwa ujumla tumepokea vizuri kwa sababu ni uwanja ambao tumeuzoea na tumecheza mechi nyingi mbalimbali.
Lakini kwa mara sita mfululizo mmekuwa mkifungwa na Young Africans. Pengine kesho mnakwenda kuondoa ule uteja wenu kwa Young Africans.
Kuhusu mechi ya kesho, yani kesho yani sijaona sisi udhaifu wetu kwa sababu kufungwa mara sita mfululizo yani sio kigezo cha kufanya sisi kama ndio tunaendelea kufungwa. Unasawazisha makosa kama tulivyofanya mara tulikuwa tunavunja vikosi, tunaongeza nguvu, tunaongeza nguvu. Kwa mwendo ambao tumekuja nao mwaka huu, naamini kesho tunapata ushindi.
Lakini kama tunavyojua Simba miongoni mwa wachezaji tegemezi ni pamoja na Selemani Mwalimu, na tunavyojua kwamba mchezo wa juzi wa Dodoma Jiji aliweza kumpiga Andy Bikoko kiwiko, na pengine leo kamati ya maadili inaweza ikakaa na kutoa maamuzi kuhusiana na Selemani Mwalimu. Vipi kama akikosa Mwalimu anakwenda kuiathiri timu kwa kiasi gani?
Selemani Mwalimu akikosa mechi ya kesho si haba, kwa sababu Simba yani tuna a lot, yani tuna wapo kama kina Mwalimu, tunao wachezaji wengi ambao wanaweza kukava nafasi ya Mwalimu. Tukiona hapa tunao akina Mpanzu na wachezaji wengine wengi wengi wanaweza kufanya kazi mzuri, na kukosekana kwa Mwalimu yani sijaona kama kutakuwa na pengo kubwa, yani kiivo, kwa sababu wachezaji tunao wengi na wenye viwango kama vya Mwalimu.
Mchezaji gani anakupa jeuri kuelekea mchezo wa kesho?
Mimi Mpanzu.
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 Kwa nini Mpanzu?
Yani Mpanzu nitokea hapo tu, ukiacha uwanjani, ukiacha akiwa nje, mimi Mpanzu namkubali sana.
Mpenda sana Mpanzu.
Mpenda sana Mpanzu.
Bwana, sasa wewe kama wewe unatabiri ngapi kesho Young Africans anakufa?
Sisi tunaga kiwango kikubwa. Mimi naamini kesho Yanga anakula 2-0.
2GB.
2GB.
Kesho anakufa mwananchi.
Kesho anakufa mwananchi. Mimi niko hapa nawathibitishia.
Tutarudi?
Tutarudi kweli, niko hapa nawathibitishia kesho mwananchi anakufa.
Bwana, huyo ni Msimba Sports Club akisema kwamba Young Africans anakwenda kula chuma mbili, na hapa ni Morogoro. Mimi ni HM Malika, sauti ya maadili. Hii ni Longa na Shabiki, endelea kutufuatilia kupitia Focus Online Media. Hadi wakati mwingine.